Tuliona voice ya wewe ukiwa unaongea na Frenxio. Frenxio anakuuliza mtoto ni wa nani, wewe unamjibu Frenxio eti mtoto ni wa kwako. Alafu leo tena unatuambia mtoto ni wa Bob. Bob hivyo hivyo jana aliposti mtoto. Kidogo hapo, yeah, imechanganya. Labda ungetuweka wazi wewe kama mama mtoto, maana mama mtoto kama inavyojulikana, mama mtoto ndo ambaye anajua mtoto ni wa nani.
Lazima ichanganye. Baba mtoto hapo ni Bob.
Ni Bob. Sasa una kipi labda cha kumwambia Frenxio?
Sina cha kumwambia.
Ila
Pole sana.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Bani, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaingia pale Mjiso na Mtkotas aka mtoto wa Kongo, bila kusanyuma kamera nipo na Monster. Ya kama jinsi unavyoniona nipo namfuata Sabrina, ya moja ambaye ameweza kujifungua kwa siku ya leo. Tupende kujua ukweli kati ya Frenxio na Bobby, yupi baba wa mtoto? Sio bana, let's go guys. Eh bwana, twende kama hivi Monster. Ya, tunaweza kumfuata. Odi odi odi. Karibu. Ya. Ya, kama jinsi unavyoniona tunamfuata dada Sabrina. Tunataka tubonge naye mali matatu, hususan ni kuhusiana na swala ambalo tuko nayo.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Na siku ya leo ni siku amazing sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na bindada ambaye ni Sabrina, ambaye kwa dakika hizi chache tu amekwenda kuzua gumzo hapo mtandaoni kuhusiana na kujifungua kwake. Ya tumepita kwenye peji ya Bob GM, amesema kwamba mtoto ni wa kwake na ameposti kabisa na kuhalalisha jina la mtoto. Kwenye peji ya Frenxio ameweza kuposti na kuweka sherehe kwamba eti kwamba mtoto ni wa kwake na hivi suni anakwenda kuanzisha jambo lake. Kwa hiyo kuwa nasi chonjo uweze kujua kweli kuhusiana na mtoto huyo. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana.
Asante.
Ya kwanza unajisikiaje?
Nipo vizuri.
Okay, baada ya wewe kujifungua hivi tofauti kwanza na mama pamoja na bibi na ndugu zako, aliyekuwa wa kwanza kuja kufika hospitalini na kupa hongera zako alikuwa ni nani?
Wadogo zangu.
Ya, okay. Tumepita kwenye page ya Bob GM, tumeweza kuona kiposti picha ya mtoto na kusema kwamba hongera sana dada Sabrina kwa kuniletea mtoto na kwa kunibadilishia jina. Na kwenye peji za Frenxio ameweza kuposti picha yako na kusema hongera sana kwa kunibadilishia jina na kwa kuniletea kiumbe kipya. We kama wewe hapo unawekaje?
Vinachekesha.
Kivipi?
Hakuna, sijui hata niseme nini.
Ya uona la kusema kwa sababu ingalikuwa picha zote ambazo zimetrendi ni picha yako pamoja na mtoto.
Kwani mnyie mlivyoona hiyo picha ya mtoto mliona anafanana na?
Ya sisi tumemwona mtoto lakini hatujui anafanana nani. Kwa hiyo tupo hapa kuweka wazi, yani wewe uweze kuweka wazi kwa mashabiki zako na kwa watazamaji kwamba mtoto ni wa nani kati ya Frenxio pamoja na Bob.
Mtoto ni wa Bob.
Mtoto ni wa Bob. Ya, na vipi kuhusiana na Frenxio?
Kivipi yani sijaelewa kuhusiana na yeye kivipi?
Kwa sababu Frenxio anadai aliyekuwa wa kwanza kuingia na, yani aliyekuwa wa kwanza kabisa kutrend na wewe, yani alikuwa ni yeye Frenxio. Tofauti kwanza na Bob hajaingia na wewe kwenye mahusiano. Aliyekuwa wa kwanza alikuwa ni yeye Frenxio. Na ndio maana alipata picha wa kwanza na kuposti moja kwa moja na kuingia mtaani kusherekea. Ya, lakini pia kuna voice ambazo wamezishare mkiwa mnaongea, ukimwambia mtoto ni wa kwake, kwa hiyo yeye ndo baba mtoto. Vipi kuhusiana na hilo?
Ni kweli. Kwani kumpa voice au kufanya hivyo ndo kuwa mtoto wake?
Ya, na labda ufikie kumwambia kwamba yeye ni mtoto wake huku ukisema kwamba eti mtoto ni wa Bob, ulihofia nini zaidi sana?
Amna, zile zilikuwa ni kiki tu.
Zilikuwa ni kiki. Na kitu gani ambacho utakwenda kuambia mashabiki kuhusiana na Bob, kwa sababu anajua kwamba hapo awali ulikwenda kuingia naye kwenye mahusiano tena mkaachana. Tokea muachane ni muda mrefu sasa.
Ndo alikuwa anajua hivyo tumeachana.
Yeah.
Ni siri.
Ni siri. Lakini hiyo siri ndo watazamaji wangehitaji kufahamu kweli.
Kila kitu hadi kuweka wazi.
Yeah.
Hapana.
Ya, lakini pia tofauti na Bobu na Frenxio tumeweza kubonga na mama mzazi, mamako wewe mzazi, ameweza kusema kwamba pale nyumbani alifika Frenxio akajitambulisha yeye kama baba mtoto na alikuwa tayari ameshafanya gharama na kununua nguo baadhi za mtoto. Na alifika tena Bobu akafanya gharama kwako akakuuzia kuhusiana na mambo ya chakula, mavazi. Unalisemaje wakati ni mamako mzazi amesema?
Kwani mimi nimekataa? Sijakataa.
Baada ya wewe kuachana na Bobu ukaambatana na Frenxio, alafu tena huko umekuja kujifungua unasema eti mtoto ni wa Bobu, hiyo imekaaje?
Mimi sijawahi kuachana na Bob. Yaani huo ni mtazamo wenu tu, lakini mimi sijawahi kuachana naye. Tulikuwa tunawasiliana na bado hatujaachana.
Okay, na vipi kuhusiana na tetesi ambazo zimevuma mtandaoni, chati za Frenxio na wewe, voice zenu wewe na Frenxio akisema kwamba hakika wanawake ni wauaji, kuhusiana na hili sitokwenda kumwamini mwanamke yote. Kama wewe una neno gani la kumwambia Frenxio?
Sina neno la kumwambia. Kwa na mimi nikitaka niseme wanaume ni wauaji nasemaje sasa? Mbona yeye kipindi kile ambacho kwa nini hamjauliza mimi sikuolewaga naye kwa sababu gani? Na hadi aoe mwingine.
Kwa ina maana kwamba mahusiano yenu yalikuwa hayapo serious.
Alikuwa hapo serious.
Okay, neno moja kwa baba mtoto.
Nampenda.
Unampenda? Okay, ndugu watazamaji wa Benety Media, hapa ni Benety Media na tumekwenda kusikia moja kwa moja kabisa mama mtoto amekwenda kuweka wazi kuwa mtoto ni wa Bobo GM. Na vipi kuhusiana na jina la mtoto, anaitwa nani?
Anaitwa Parfait.
Parfait. Anaitwa jina nani?
Babake.
Babake Bobu. Baada ya Frenxio kujua mtoto sio kwake, alifanyeje?
Sijui. Mimi sijui kama alifanyeje maana siongee naye. Niza mkamuuliza mwenyewe.